Haleluya, watu wa Mungu,
Amen.
ni wakati mwingine huu ambao tunakuja na mada isemayo kwamba familia bora hujengwa na mfumo bora wa ibada ama mfumo bora wa maisha ya mtu.
Ndiyo. Ndiyo.
Najua watu wengi mnashindwa kuishi kwenye familia zenu ama kuishi na watu kwa sababu tu ya namna gani umejengwa ama namna gani unaabudu.
Mm. Ni kweli. Ndiyo.
Kwa sababu ibada kamili huwa zinamleta mtu aishi vizuri
Mm.
Sana
ama awe mkarimu
Ni kweli.
sana.
kwa sababu ya mfumo tu wa ibada.
Ndiyo.
Lakini ibada kama utaabudu dakika 2 ama masaa 2, yani nyinyi mmeingia saa 4, saa 6 mmeshaondoka,
Ndiyo. Mm.
Mm.
mnawahi wapi kwenye umbea?
Ndiyo.
Ujue hiyo familia yako itakuwa ya kimbea mbea tu,
Ni kweli.
Kabisa.
na wala haitakuwa familia bora yenye msingi bora ama yenye kufurahiana.
Ndiyo.
Mm.
Sisi tunamshukuru Mungu sana kwa vile tunavyoishi maisha yetu, vile tunavyoendelea nayo.
Ndiyo.
Kwa kweli.
Mimi ni mama ambaye naweza nikaishi naishi na watumishi, sio naweza,
Ndiyo.
Mm.
naishi na watumishi wote hawa.
Mm.
Amina.
Naitwa Dabetha, naitwa Dagata, anaitwa Dasifa.
Amen.
Hawa wote tunaishi pamoja, na wapo wengine wengi
Ndiyo.
Mm.
Wengi sana.
ambao tunaishi pamoja.
Ndiyo.
Lakini mimi kama mama nimejitahidi sana kutengeneza mfumo
Sana.
Mm.
wa kwamba lazima mmoja amfurahie mtu mwingine, lazima mwingine amchekee mtu mwingine.
Amen.
Yani hata unaanza kwa unafiki, baadaye unakuja kutokea
Amina.
Inakuwa tabia.
inakuwa tabia yako.
Ni kweli mama.
Ndiyo, ndiyo.
Lakini tumepambana sana mpaka
Mm.
Sana.
kufikia hatua hii na mfumo huu. Asante Mungu kwa Mchungaji Mbarikiwa
Mm.
Sana sana.
Abarikiwe.
kwa sababu ya kututengenezea mazingira kama haya,
Ndiyo.
Mm.
maana peke yetu tusingeweza, lakini kwa sababu tu tukatengenezewa mfumo wa maisha ya ibada,
Kabisa kabisa kabisa. Ndiyo.
Ndio.
alafu baadaye tukakutana watu wenye tabia mbalimbali.
Ehe.
Unajua mkikutana watu wa sehemu mbalimbali, basi
Eh,
Kila mtu anakuja na lake.
Eh.
inakuwa ni shida.
Ndiyo.
Kukaa pamoja mkaelewana ni changamoto sana.
Kabisa.
Lakini asante Mungu kwa sababu hivi tulivyo,
Mm.
Ndiyo.
mpaka tukipita mahali sasa, jamani, mbona mmefanana?
Eti.
Jamani, mbona iko hivi? Yaani mbona ni wewe niliyekukuta pale ni wewe huyu nini? Yaani mbona mnafanana?
Kweli.
Sana.
Na wengi mtasema mbona huyu na huyu wanafanana, huyu na huyu wanafanana, ama huyu na huyu wanafanana.
Ndiyo. Ndiyo.
Yaani wengi tunasema mbona hapo utafikiri ni dada si na mdogo si na nini?
Ndiyo, lakini kumbe
Ndiyo.
Kumbe kila mtu alitoka kivyake,
Kabisa.
ni kweli.
kabisa.
lakini ibada zimetukutanisha.
Amen.
Soma hicho kitabu.
Mithali 17 na mstari wa 27 nasema, azuiaye maneno yake ni mwenye maarifa,
Ndiyo, ndiyo. Ndiyo.
Ndiyo,
na mwenye roho ya utulivu ana busara.
Amen.
azuiae maneno yake ana maarifa.
Ni mwenye ana maarifa.
Jamani,
Azuiae.
Naam.
azuiaye.
We mama, ukikaa na watoto hapo basi unasikia pumbavu, sijui nini,
Ndiyo,
masikio kama panzi, sijui nini, yaani unakuta ni holela holela.
kwenu huko.
Mm.
Ukiona huyu ndo mtoto wako ama ndo ndugu yako, unamsogeza
Mm.
Ndiyo, ndiyo.
karibu kabisa, yaani hautaki wamguse, hautaki wafanyaje.
Mm.
Lakini wengine wakitoka nje huko wamekuja kuishi kwako ni shida
Eh. Mm.
Sana sana.
kubwa.
Eh.
Yaani unawaangalia. Kuna mmoja mtumishi Robert alisema, nilikuwa naishi kwa babangu mdogo, yaani nilikuwa nakula chakula, aliniangalia mpaka wali ulitokea puani.
Ndiyo. Alikuwa anakula, alipokuja kushtuka hivyo anakuta jicho analotazamwa.
Anapotazamwa wali ukatokea puani.
Wali ukatokea puani.
Sasa asilimia kubwa mimi nikiwa binti nilikuwa nikifika mahala nikikuta mtu ananiangalia vibaya,
Ndiyo.
Mm.
Ndiyo.
huwa nilikuwa nasema nimeshiba. Yaani kabisa nilikuwa nashiba, yaani siri.
Na unashiba siku
Na sio kwamba nalala na njaa,
Ndiyo.
Unakuwa umeshiba.
nasema kweli, yani nimelala na njaa kabisa, yani kuna kamfumo fulani unakuta kabisa nimeshiba.
Umeshiba.
Na usiku wala hata sihangaiki.
Ndiyo.
Sasa nimetoka kwenye mazingira yale kwa sababu kuna mama mmoja nilikuwa naishi naye.
Ndiyo.
Mimi nikasema yani mimi nikija kuishi na watu, ikaje nilikuwa naishi na watu.
Mm.
Mm.
Nikasema nikija kuishi na watu, maneno kama haya sitakuja kuzungumza.
Ndiyo.
Kwa sababu ni mama ambaye unakuta unaishi naye anakurushia kimia 50. Anakurushia kule, nenda kanunue nyanya chungu. Sijui nenda kana, afu yeye anapika lisamaki likubwa likubwa, anakula peke yake.
Anakula peke yake.
Alafu asante Mungu, baadaye mimi niliishi maisha hayo. Asubuhi akanifukuza saa 11 asubuhi. Akanifukuza akaniambia, haya saa hizi nenda uende nyumbani kwenu uambie wakupangishie, wakati nasoma. Lakini tulikuwa tunakosana katika kipi?
Ndiyo.
Nikitoka huko unakuta tulikuwa naishi na mama mmoja, alikuwa anatupenda sana yule mama.
Ndiyo, ndiyo.
Nikitoka shuleni anamwambia mtoto wake, Kachote maji jaza mote humu, ili akija Salome asifanye kazi kwa sababu anakuwa ameenda shule, yeye mtoto wake anashinda pale pale.
Eh.
Anamwambia nenda kachote maji ujaze humu.
Mm.
Na wanasonga ugali ama wamepika wali, wananiwekea, wananifichia. Kwa naishi na mama mwingine, afu mama mwingine ananipenda humo humo ndani.
Ayo.
Mama mwingine ananipenda, huyu mwingine ambaye nilikabidhiwa kwake
Mm. Mwingine anakuchukia.
Ah.
alikuwa hanielewi. Kwa
Kwa ina maana mama, hapo niulize swali. Aliyekuwa anakufanyia hivyo sio yule uliyekabidhiwa kwake? Anayekufichia tu vyakula, anasema chota maji, sio ambaye ulikabidhiwa kwake.
Anayenificha tu vya ehe, ya sio. Yaani yule ni mama ambaye nilimkuta tu humo humo.
Alikutana
Akakupenda.
Yaani ilikuwa chumba sebure chumba.
Ehe.
Mm.
Kwa hiyo sisi tunakaa chumba hiki la sebule tunashirikiana na yeye mwingine yule anakaa.
Ila wote ni wapangaji.
Wote ni wapangaji.
Ah.
Kwa wote tulikuwa naishi humo humo. Sasa yule mama alikuwa na familia yake, mimi nilibaki na mama mmoja huko ndani.
Ndo
Mm.
Kwa hiyo yeye ananifanyia hivi na hivi na hivi,
anayekufanyia hivi.
mwingine
Yule mama kule ndo ana
kumbe yule mama
Anakupenda na anaumia.
anaangalia. Alafu alipenda tabia zangu, sababu nilikuwa nikitoka shule ni mimi nikifika hapo labda vyombo viko wapi vichafu nini naosha nakimbia kanisani.
kanisa. Amen.
Kwa hiyo alikuwa anasema tu, yani wewe mtu gani unakimbia tu unaenda kanisani? Na alikuwa anaabudu, alikuwa Mpentekosti.
oh.
Unakimbia ni kanisani, ajui kwamba busara niliyokuwa nayo
Naam, naam,
Ndiyo.
kuzuia maneno nilikokuwa nazuia
naam,
Ndiyo.
kunatokana na mfumo wa
kutokana naam
Wa ibada.
ibada,
kabisa,
Mm.
kwamba naabuduje, naabudu ili iweje.
ndiyo.
Mm.
Sasa baadaye mama yule mwingine alinipenda yule, anasema songa kaugali haraka haraka.
Si.
Wakiona tu wamenikaribia katika hiki, anasema wewe mtoto nenda kafanye hiki, kwa sababu alikuwa ni mdada mkubwa.
Eh.
Mm.
Kafanya hivi, na yule dada alinipenda. Sasa nao kumbe wamenipenda, kuna kaka hao hawajaoa, kwa wanatamani
Ah, basi hapo basi.
walikuwa wananitafutia kajamaa hapo.
Ah. Ah.
Sasa asante Mungu kwa sababu na mimi nilikuwa na akili nzuri kabisa,
Amen.
Amina, amina.
na sio kwamba yule kijana ambaye alikuwa ananitafutia alikuwa ni mkorofi, mtulivu, mpole kabisa.
Ndiyo. Mm. Ndiyo.
Yani sio kwamba alikuwa na mambo mengi, mtaratibu kabisa.
Ndiyo, ndiyo. Eh.
Sasa unashangaa, kwanza tabia njema tu, upende usipende, kila mtu atakutafuta.
Ndiyo. Ni
Sana
Ni kweli mama, kweli.
kabisa, ni kweli kabisa.
Inanishangaza sana mtu anaenda kuombewa mchumba.
Oh, mwe jamani.
Yaani unapoenda kuombewa mchumba, yani jua tu we maisha yako bado
Hapo hapo.
Ah,
hajakutangaza.
kweli kweli kweli
Kabisa, hata
ni kweli.
sana
anayekuombea.
Hajakutangaza.
sana.
Kwa sababu kila mtu anapenda tabia njema.
Ndiyo.
Ukiwa na mdomo pa, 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 wewe unafikiri nani atakupenda?
Anayekupenda.
Hayupo bwana,
Hayupo.
Kwa hiyo ukitunza maisha yako toka mwanzo mpaka
hayupo.
Mm.
mwisho, unajikuta kabisa kila mtu anarusha kakete kake pale.
Ndiyo.
Anatamani.
Ehe, kabisa.
Na kama ulivyoshuhudia jana mama, tulikuwa tunaongea na mama
Ndiyo.
Mm.
jana, akasema yani ulivyochumbiwa tu na Mbarikiwa,
Eh.
Mm.
watu wakaanza kusema jamani amechumbiwa bwana,
Nini nimechelewa?
Oh,
Mwingine uliniambia
wamemuwahi.
nimechelewa mimi.
alilia. Bibi, kwa hiyo ndio unaolewa bibi?
Akaingia chumbani, mimi nataka nikusomeshe.
Wewe bibi.
Oh.
Sasa nini hicho chote? Sijidai kwamba sijui nini, nachojidai kwacho kwamba
Ndiyo.
Naam.
Mm, mm, mm.
nilitengeneza mazingira ya maisha yangu
Ndiyo.
Ndio.
yakawa ni maisha yenye utulivu, yenye
Ndio.
Amen.
ibada nyingi.
Amen.
Ndiyo.
Hayo ndio yaliyotengeneza mfumo wa maisha yangu ambayo kila mtu alikuwa anaona yule mtoto
Ndiyo.
Yule angenifaa.
naweza nikaishi naye hivi na hivi.
Ndiyo.
Yule.
Ni maisha ambayo sasa nipo na waambukiza watoto wangu hawa.
Kwa kweli, ubarikiwe.
Asante.
Sana sana sana
Yaani hawa.
Eh.
Ndio maana hata siwaonei haya, kama
Ndiyo.
Mm.
wakikosea lazima niwaambie
Ndiyo.
sana
Kabisa.
ili kuwajengea mfumo niliokuwa nao mimi,
sana.
Amina.
Mm.
Amen.
na hatimaye nao wanaonekana vizuri tu kwa watu,
Mm.
Kabisa kabisa.
Mm.
yani wanaonekana vizuri.
Mi nakumbuka wakati nimeanza kuishi na wewe nilikuwa na katabia ka kwenda kwa watu. Saizi akinituma naenda kwa huyu, naenda kwa huyu, alafu sio wa mbali mbali, wa kanisani.
Mm.
Kuongea hiki, kuongea hiki, kuongea kile, alafu kurudi jioni jioni, usiku usiku, kasema mimi nataka nikulee kama alivyonilea mama.
Yeah.
Mm.
Kwa kweli kale kamfumo kamezidi kunisaidia sana. Endelea bibi.
Haya maneno yenye nini?
Anasema na mwenye roho ya utulivu ana busara
Ndio.
Mwenye roho ya utulivu na busara.
Mm.
Uvumilivu wengi hapo ndo tunapokosa. Yani
Ni kweli.
sana.
mtoto akikosea,
Mm.
Eh.
kwa mfano mimi na watoto hapa ambao hawa watumishi wangu hawa, nina
Ndio. Ndio.
Ndiyo mama.
watoto hapa.
Ndio.
Mm.
Huyu alikuwa muongeaji kupita maelezo, hana maneno ya utulivu, yani ni mwendo wa li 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 li.
Sana mama. Na kweli. Muda wote.
Ndio.
Muda
Yaishe, yaisheje?
hayaishi.
Fafanua vizuri, fafanua.
Na tukimalizana na baba Eze kwamba yaishe yaishaje, ameondoka. Bado Eze yupo. Tunaanza kelele na Eze.
Tena
Wewe kalienda kalirudi. Sasa mfanye hivi. Au kwa nini? Nini? Yaani muda wote ni makelele. Hakuna neno lililotulia hata hili moja.
Lakini asante Mungu kwa ajili ya ibada na
Amina.
Sana.
Ndiyo.
Amen.
fafanuzi na maelekezo ya mama hapa, kama alivyosema, tulikuwa ni watu ambao wenye makelele, lakini kulingana na vile mama anavyotamani atulee kama yeye alivyolelewa.
Ndiyo. Alafu anachotufundisha, hatufundishi, yani hatufundishi kitu ambacho yeye akiishi.
Sana.
Ehe.
Akitufundisha mfano tunaona kwake.
Tunaona kwake, na ndio maana tunaona kubadilika kwa wepesi sana.
Ehe. Kabisa, kabisa.
Hata kama umekuwa unajifikiria, mbona mama yeye pale ameweza, mbona mama pale amejibu hivi, kona wewe inakupa hamasa ya kuendelea na kwamba ngoja nijaribu,
Ndiyo. Kabisa, na ndio maana ndio
Sana.
nitulie tu nitaweza.
nitaweza, nitaweza
Taweza naam.
Na kweli tumeweza, tumejaribu, tumeweza.
kabisa.
Sasa tumekuwa watulivu, sio kama zamani.
Ndiyo. Sana sana. Ndio maana mimi nataka kusema kwamba kijana atakayekuja kunioa mimi ana bahati.
Ana bahati.
Sio kwamba nilikuwa nabahatisha, pamoja na kwamba sasa nimesema sitaki kuolewa mimi ni wa Bwana milele.
Yeah.
Ila nilikuwa naangalia bibi anavyoishi.
Naam.
Nilikuwa nasema hata nikikopi hivi hivi, yani nikaigiliza hivi hivi.
Tu eh,
Yaani siongeze kingine cha kwangu, nisubiri ufunuo wote, niishi hivyo hivyo.
Imeisha hiyo.
Nilikuwa najua yani huyo mtu takiwa asimulie mpaka anakufa kwamba mke niliyemuoa.
eh.
Ila asante tu Bwana. Karibu bibi, tukianza kuongea sisi hatuache hapo.
Ndio.
Ila shida ni vizuri sana kuchangia mada kama hizo.
Ndiyo, amina.
Mm.
Kwa hiyo unakuta watoto wangu labda kama amekosea kitu,
Ndiyo.
Mm.
sianze kusema wewe pumbavu, acha ujinga sio na nini na nini.
Mm. Mm.
Hapana, hapana.
Kwanza hatujawahi sikia ukizungumza maneno kama hayo mama.
Hujawahi.
Kwa akikosea unakuta labda mtu amevunja sahani tu, utakapomsema.
Siku tumenunua rice cooker. Tumejulia wapi sasa sisi rice cooker?
Nianze kuosha dada.
Mtumishi ameenda kuosha, amechukua sufuria la ndani na ile ya nje na yenyewe ameenda kuosha, amesugua.
Kumbe haitakiwi kuoshwa yote, usafi na unajali.
Tayari imeingia maji imeharibika.
Kwa hiyo hapo ungesema acha ujinga pumbavu, masikio.
Unajua nimenunua shilingi ngapi?
Yaani unafinya lisikio ili usikie sana, kwa sababu hawa watoto tumetofautiana, usione tuko hivi.
Mm.
Ndiyo, ni Bwana ametulea Bwana.
Unajua unaweza kusema umri tuko sawa, lakini hawa watoto tumepishana
Tumeachana parefu.
Mbali sana.
miaka zaidi ya 19.
Kabisa, kabisa, ndiyo, ndiyo.
Kweli.
Zaidi ya 19
Ndiyo.
Kweli mama.
tumepishana.
Ndiyo.
Lakini ukituona hivi tunaishi kama ni mapacha, kama tuko sawa,
Mm. Mm. Ni kweli. Ni kweli.
Kama dada yetu tukiongozana.
kama dada au mdogo, saa nyingine sema mdogo
Ndiyo.
Mdogo,
wangu.
Ndiyo.
mdogo.
Kwa unakuta ni maisha ambayo tumeishi vizuri,
Ndio.
Amina.
nami najisikia fahari sana kuishi hivi, kwa sababu unakuta kama amepasua sahani,
Amina.
Mm.
Ndiyo.
basi naambia tu mkaka. Yaani sianzi kuwafokea. Yaani nawafanya wasijisikie vibaya, kwa sababu na mimi ningepasua.
Asante. Ndiyo.
Mm.
Akipasua, kwa mfano dada hapa alipasua, alivyopasua chupa akaenda kununua nyingine, nikasema haya, hiyo kaweke yako jua wewe.
Ndiyo. Ndiyo. Ndiyo.
Mimi mjana, mimi ningepasua ningefanyaje?
Ndiyo.
Kwa hiyo sitaki upasue kitu afu uanze kulipizia.
Amina.
Hapana.
Hapana.
Wewe ukipasua ni bahati mbaya, kwa sababu ni mtu ambaye unashinda na vyombo mara kwa mara.
Ndiyo.
Mm.
Unaweza kumfokea mtu kwamba wewe sijui nini, wewe umepasua hiki, kumbe yeye ndo anayeshinda navyo.
Mm.
Ndiyo.
Wewe utapasua saa ngapi huko kazini?
Mm.
Uko huku au ugusi vyombo.
Mm. Mm.
Unasema umepasua mjinga sana wewe. Kumbe na wewe ungepasua na wewe ungekuwa mjinga sana.
Ndiyo. Ndiyo, ndiyo.
Mm.
Kwa sababu yale matusi unayomtukana mwingine na wewe pia yanakurudia.
Ndio.
Kwa sababu ukishikashika sana utapasua sana.
Kabisa kabisa.
Ndio.
Ndiyo.
Hapa naitaga kaka yangu pia.
Mm.
Ndiyo.
Yaani nawatania makusudi kaka
Sana.
Mm.
yangu ili wajue kumbe mdada anatakiwa
Mdada.
Awe hivi,
aishije,
Ndio mama.
ndiyo, ndiyo.
afanye nini.
Ndio.
Naam.
Kwa natupia tu maneno ambayo wataweza kujengeka, na si kai sijui dakika 10 yani nimenuna, yani sijui nyingi na
Mm.
Hapana, hatujawahi kuona umenuna.
hapo.
Nimeifika moja.
Hatujawahi kuona
Nisijana.
Yaani kwamba nimenuna tu, yani basi, yani huyu amenikosea, ngoja ninune, ajue mimi ni mama.
umenuna. Hatujawahi kuona.
Kwanza mama kanonaje?
Kwa hiyo unakuta mpaka mmoja alisema ni we mama wewe. Kuna siku yani tutakuta umekufa huku unatuchekea.
Mm.
Kwa yani kwa sababu ya mfumo tu wa maisha haya.
Sababu hakuna siku nanuna.
Mm.
Amen.
Mnasemaje watumishi?
Kwa kweli la kusema halipo, ila tunakushukuru sana kwa namna ambavyo umetusaidia.
Mm.
Hata mimi nilikuwa mtu pia mvivu wa kuoga. Mvivu wa kuoga, nakuta muda mwingi mchafu tu, yani wewe kuoga utakapojisikia ndo hapo hapo.
Mm.
Lakini kuna neno kwa unasema, ulikuwa unasema sijui nini, nisema mimi siwezi kuwa kambale. Kambale ndo nini? Kumbe kambale ni anataka kuishi kwenye tope na kwenye sehemu yenye maji na maji michafu michafu. Ila sato akaa kwenye maji machafu anakufa, anataka maji masafi.
Yeah.
Basi kwa kupitia hapo na mimi nikajikuta ni mtu ambaye na mimi nataka nioge, nashinda nimeoga, nashinda na
Mm.
Nisiwe kambale.
mimi nisiwe kambale niwe sato, nashinda na mimi msafi msafi.
Tatu.
Walau kwa kweli namshukuru Mungu sana kwa ajili yako na kwa namna ambavyo mnatusaidia, lakini pia vile ambavyo injili inatusakama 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 kwenye makosa ya mbali, kwenye namna za ndani kabisa.
Sana sana sana.
Tunamshukuru Mungu sana kwa kweli.
Mfumo wa ibada.
Ya kusema ni mengi, ila niwaachie watumishi na wenyewe waweze kusema. Amina.
Hata mimi namshukuru Mungu sana sana,
Ndiyo, ndiyo,
Ndio.
lakini pia nashukuru sana kwa mama.
ndiyo,
Najua juzi nilipokuwa Tunduma nijisikia kucheka nikiwa nahubiri kwa sababu nikakumbuka kipindi hicho nafika, umetoka kuoga, unasema Betha fanya haraka tutoke.
ndiyo.
Nasema mama usijali dakika 3 nyingi.
Dakika tatu umeoga, umesugua miguu, umefua na nguo ulizokuwa umevaa zote.
Sasa acha. Unaaga hivyo dakika 3 nyingi, unaingia bafuni unatoka, unapandisha kule gorofani miguu iko ti, haujasugua. Kucha zinatisha. Mama anasema, "We, sugua kucha." Mama ndivyo zilivyo.
Nimeshasugua.
Ndivyo zilivyo.
Za kwangu ni nyeusi hivi hivi.
Ndivyo zilivyo, haziwezi kubadilika, lakini unaangalia walivyotusaidia, walivyotuvumilia, basi unaona matokeo yanaonekana siku hata siku.
Sana. Kabisa. Amen.
Hivyo mimi namshukuru Mungu sana kwa sababu si kana kwamba tulikuja wazuri au tunaonekana vizuri, hapana.
Hapana.
Yaani hata kidogo, hata kidogo.
Kabisa. Ndiyo.
Nilikuwa najaribu kuongea nilipokuwa ule nikasema Betha anaitazamwa sasa sio aliyekopo zamani.
Ndiyo.
Ni vitu viwili tofauti kabisa.
Mama, yani kuna ile ya kusugua kucha ile.
Hata kuongea
Mm.
Nikaweka miguu yake hapa nikamwambia yalete.
Ndiyo.
Ngoja nikusugue kucha hizi uzione. Nikamsugua kucha. Watu wa Mungu, ni mtu ambaye nina uwezo, nina kila kitu.
Kabisa, ndiyo.
Kweli mama.
Yaani naweza nikafanya kila kitu.
Ndiyo, ndiyo.
Hata naweza nikasafiri nikaamua nipande ndege
Ndiyo.
peke yako kweli.
au nifanye nini.
Ndiyo.
Lakini nashuka makusudi kabisa kwa sababu nataka tusaidiane wote tuonekane tuko sawa.
Amina, amina. Asante, asante, asante.
Kwa nikachukua miguu yake nikaanza kusugua kucha zake, nikasema nataka ziwe sample hivi. Kwa hiyo akienda kuoga haraka haraka, akirudi namwambia kucha.
Jamani. Harakisha uoge je nikusugue kucha huko.
Fanya haraka haraka nije nikusugue miguu.
Naona aibu.
Kwa unakuta anaenda kujisugua yeye mwenyewe.
Tunakushukuru mama.
Mara umenichana nywele.
Tunakushukuru sana.
Kuchana nywele ndo usiseme kabisa. Kabisa.
Kwa kweli sana.
Ulikuwa unajifanya unakimbilia kanisani, unawahi kanisani, kumbe nywele zipo vurugu. Lakini nashukuru Mungu sana kwa wazazi sana sana, kwa sababu kuna siku niliimba wimbo kwamba umebarikiwa mama, umebarikiwa wazazi wako, umebarikiwa jamii yako yote.
Ndiyo. Amina, amina. Sana sana. Ndiyo, ndiyo.
Huo wimbo niliimba nikasema ni kweli, nimesema mama amebarikiwa, lakini najua maisha anayoishi yanabaki elimu kwetu, kwamba
Ndiyo.
Kabisa kabisa.
mwisho wa siku tutatakiwa sisi tubaki nao mfumo huo
Kabisa.
Amen.
ili na sisi tuje tuwasaidie wengine kama sisi tulivyosaidika.
Ndiyo.
Hivyo nashukuru Mungu sana sana kwa sababu kusudi la Mungu kutuweka sisi chini yenu hapana ni kubwa sana sana.
Sana, sana.
Kweli kweli.
Na naomba Mungu tu anisaidie sana sana, na uhakika tutafika kwenye hatima ambayo tunatakiwa tufike.
Ndiyo, ndiyo. Ndiyo.
Kaneno kanasemaje hapo? Maneno ya nini?
Anasema azuiaye maneno yake ni mwenye maarifa,
Azuiaye maneno yake asiyelopoka lopoka ni mwenye maarifa. Alafu
na mwenye roho ya utulivu ana busara.
mwenye roho ya utulivu ana busara.
Yaani azuiaye, maanake unajizuilia wewe.
Yanataka yatoke ila wewe
Sio Mungu njoo
Sio Roho Mtakatifu.
no, unazuia wewe.
uzuie.
Kwa unaweza ukawa umekwazika linataka kutoka. We sema tu, sema pumbavu, sema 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 sema. Unataka
Atakuona mjinga wewe, atakuzoea huyu, atakupanda kichwani. Ongea hilo hilo, ongea, ongea, ongea.
Anakuvuta, yaani shetani anakuvuta, sema utaonekana pumbavu, mpuzi.
Sema wewe.
Sema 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 sema. Kuna kijamaa kinakusukuma mgongoni, sema.
Harakisha. Harakisha. Utala au sinzi, ongea.
Azuiaye.
Naam.
Azuiaye.
Ndiyo.
Ndiyo.
Kumbe hata kama kuna pressure kali huku,
Zuia.
Zuia.
jitahidi uzuie.
Amen.
Nimeishika hiyo.
Kwa sababu lile neno ambalo utamtukana huyo mtu, utamwambia hilo neno gumu, hilo neno gumu hilo.
Ndiyo. Ndiyo.
Samahani watumishi, kuna kanzi kanasimama juu ya kamera hapa, ndo kanakotuzuia hapa.
Ndiyo.
Amen.
Kwa yule anasema azuiae maneno yake, azuiae.
Ndiyo. Kabisa.
Kwa ukijitahidi sana yale maneno unayomfanyia mtu mwingine, pia naye hapendi afanyiwe hivyo.
Ndiyo. Ndiyo, ndiyo.
Ni kweli.
Ila wewe tu kwa sababu umeamua kuanza kuropoka, unafikiri wewe maisha yako siku zote yatakuwa ni maisha yenye uwezo uwezo, Wewe ni bora kuliko mwingine, wewe uko vizuri kuliko mwingine, kwa huyo hata kuja kuwa tajiri, hata kuja kuwa na hiki, hata kuja kuwa na heshima.
Ndiyo. Ndiyo.
Kwa unakuta uko kimya tu, yani na wewe unajifanya nini mama kabisa. Kama ni kutulia, nilete chai, yani nilete nchi, yani
Bado
Lete, bado unachelewesha.
acha ujinga huo, leta hiki.
chai gani umepika hii kwanza?
Vibichi.
Jamani.
Tulivyokuwa tunapika sisi vibichi uko wapi tutoke?
We.
Vibichi, chumvi itakuwa imezidi.
Chumvi.
Kama chumvi iko level,
Mm.
Vibichi.
basi ni vibichi au vimeungua.
Mm.
Akikosi kimoja wapo.
Hakikosi.
Lakini sasa unakuta wiki inapita, akijatokea hapo kimoja.
Wala.
Mm.
Au siku mbili tatu, we tuseme mangapi?
Dada aliyekuwa mwongeaji
Anti karibu. Kwa kweli anti Agata.
Mimi namshukuru Mungu sana, watu wa Mungu, hasa kupitia wazazi ambao wanatupenda na wanatuwazia mema
Ndiyo, ndiyo. Amina. Wabarikiwe
Sana.
sana.
kabisa.
Tunatamani sana kupiga hatua kama kusudi lao lilivyo kwetu, kwamba tupige hatua katika mazingira mengi.
Ndiyo, ndiyo. Amen.
Namshukuru sana Mungu kwa hatua niliyopo sasa, kwa sababu mimi nilikuwa miongoni mwa watu wenye maneno mengi, ambapo kama neno lilivyosema kwamba
Ndiyo.
azuia.
Ehe.
azuiae, mimi nilikuwa siwezi kuzuia. Sasa mimi ilikuwa ni kazi ngumu sana kuzuia, lakini asante Mungu kwa ajili ya fafanuzi na namna mama tunapomuona kwamba muda mwingine saizi najiuliza kwamba mama yeye hakwazwi, lakini mama mbona huwa ana majibu mazuri.
Ndiyo, ndiyo. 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 Ndiyo.
Kwa kale kananipa wepesi wa mimi kuzuia, kwa sababu haikuwa rahisi kuzuia, haikuwa rahisi.
Ndiyo. Ndiyo. Na kuzungumza ulikuwa uzungumzi kwa watu wa nje. Wa ndani.
Wa nje niko nao vizuri kabisa, wa ndani
Wandani.
Wanakuona mama mtumishi.
mimi mtakatifu, ila sasa mme wangu mtoto
Eh.
ilikuwa ni moto unawaka.
Ndiyo.
Sijawahi, yani ilikuwa kwa mme wangu najitahidi, kwa sababu najua huyu si mkubwa kwangu, huenda anaweza kanipiga.
Ndiyo.
Kwao naongea, lakini siongei ile kali sana kama ya kwa mtoto.
Ndiyo.
Mtoto ilikuwa siwezi kujibizana naye neno zuri, yani moja kwa moja zuri, yani ni naongea nitakupiga.
Mama naomba chakula. Hujui kilipo?
Kwani wewe hujui kinapokaa? Hujui kinapokaa chakula? Amemaliza kula, mama asante. Muda mwingine unamwangalia tu haumjibu. Lakini saa hizi kulingana na ibada na fafanuzi
Naam.
Ndiyo, ndiyo.
za mama na namna vile anavyotupenda,
Ndiyo. Ndiyo.
Naam.
anavyotuwazia mema, unajifikiria unasema hivi mimi ni shetani?
Ndiyo.
Kwa kweli.
Ni mtu.
Si mtoto anasema asante.
Sasa mtoto anasema asante na mkata tu jicho.
Nakata tu.
Hivi mimi ni shetani? Lakini asante Mungu kwa sababu ilikuwa tayari ni tabia. Na mama saizi anataka atuondolee hiyo
Ndiyo.
Oh.
tabia, aingize tabia iliyo
Ndiyo.
Ndio.
Amen.
njema ndani yetu.
Ndiyo.
Unajikuta mtoto anasema asante, anasema haya nashukuru.
Amen.
Na saizi yeye kwa sababu saizi naitikia hadi anaweka na kusema Mungu akubariki. Asante kwa chakula mama, Mungu akubariki.
Alafu sio mtoto mkubwa.
Miaka 9 sasa, ana miaka 9, naweka na kusema unasema angeweza kutoroka.
Mwe angekuja kutoroka nyumbani huyo mtoto.
Alianza kutoroka.
Oh.
Kuna siku moja babaka amempa kazi, ukatafute, kwa sababu pale nyumbani tulikuwa tumefuga tu sungura, akamwambia nenda katafute majani ya sungura. Kwa hiyo akaona hii ni chance, kwa sababu ilikuwa siku ya Jumamosi, anajua kabisa kutoka asubuhi mpaka jioni nikishinda hapa nitashinda napigwa, nitashinda natukanwa, kauli mbovu zote, maneno makali makali. Akaona hapa sasa nijinusuru, niondoe kero. Hakurudi hadi saa 2 usiku tunatafuta mtoto atuele yuko hapa. Mwisho wa siku tunakuta kugundua yupo kwenye nyumba ya mtu, lakini sababu hasa ni maneno
Maneno.
Nyumbani kwa moto.
mengi. Yani maneno ni mengi, ni
Ndiyo.
Nyumbani panatisha,
mengi, yani ni mengi
Sana.
panaogofya.
Ndiyo.
Mimi kwa mfano hapa tukisafiri, hawa watoto wanalia sana.
Sana.
Yaani tukisafiri tututoke wabaki, ni shida kubwa.
Sana. Sana.
Siku tatu mbili nyingi.
Au wao wasafiri pia watakuwa nakumbuka tu pale nyumbani yani.
Shughuli. Kabisa kabisa.
nyumbani.
Tuwai turudi.
Haiwezi kupitia
Nifike yani mimi sasa naishi, mimi nifike tu nyumbani. Unakuta yani
Ndiyo.
Kweli mama.
wanakuwa kama yatima ugenini, yani wakikaa huko na kuwaje.
Ni kweli. Kweli, ni kweli.
sana, hata kuwe na kila kitu.
Hata kuwa na kila kitu.
Unashindwa, unashindwa.
Ndiyo.
Kumbe mtu yani sio mawali manini mapilau na nini na nini.
Sio, sio, sio.
Hapana, hapana, hapana.
Ni zile kauli tu za mdomoni
Naam, naam.
Ndiyo, ndiyo.
zikikaa sawa, basi unakuta mtu anaanza kuvutiwa,
Basi.
Kabisa.
anataka kukaa ni na wewe mara mbili mbili.
Ndiyo.
Unakuta yani mimi hata nikijificha mahali nikisema nikuja nikakae huku, basi utasikia ni mlango tu fyu
Ndiyo.
Mama.
fyu fyu.
Uko wapi bibi?
Yani wanakuja wanajifanya hata wananiletea vya kuleta, kumbe yani wanataka wachunguliepo tu humo ndani kuna nini.
Kumbe tu. Ndiyo mama, ndiyo, ni kweli.
Na baba ametengeneza huo mfumo Mbarikiwa Mwakipesile,
Ndiyo.
Ndiyo.
na wanatamani kumuona kila
Sana,
Kweli
wakati.
sana.
kabisa, kweli kweli.
Yaani ukimuona tu anapita tu pale, yani wanaona wanaona taka upepo
Kila mtu anajitokeza.
Kabisa
kamewapulizia.
Kwa kweli mama, ni
kabisa.
Sisi tunaosema ni watu wa ndani,
kweli.
Ndiyo.
Ndiyo.
tumeishi hivyo, tumefurahi hivyo siku zote,
Ndiyo. Kabisa.
Ndiyo.
tumekaa hivyo.
Ndiyo.
Na mimi naamini kabisa haya maisha yangu mimi hata nisipokuwepo, basi najua kipande cha maisha nimeshawekeza kwa watu
Ndiyo. Ni
Ni kweli
fulani.
kweli kabisa,
kabisa mama,
Hao watu
ni kweli.
kabisa.
watayaishi
Ndiyo.
Ndiyo.
na watakuwa wanakumbuka kwa hicho tu
Ndiyo, ndiyo, ndiyo,
Kabisa.
na wala si kinginecho.
ndiyo.
Ndiyo.
Watu wa Mungu tuseme nini? Yaani ya kusema ni mengi, ila wewe jichunge sana.
Kabisa. Ndiyo.
Amen.
Familia yako unayoichunga hiyo, unayoishi nayo,
Ndiyo.
Ndio.
hebu pafanye nyumbani kwako kuwa bustani ya Eden.
Amen.
Amen.
Watu wapafurahie,
Ndiyo.
Amen.
hata watu wanapotoka huko na huko. Mimi hata mgeni ukija tu kwa bahati mbaya,
Mm. Mm.
Ndiyo.
ukija lazima utajua tu huyu mama kumbe ni kama ana hekima, ni kama ana adabu, ni kama
Ndiyo. Ana busara
Ndio.
anafanya hivi.
Ndio.
vyote ndiyo.
Hata ukae na mimi dakika 2
Ndio.
Ndiyo kweli kabisa.
bado utajua tu, hata ufike hapa hapa
Ah, utajua.
Mm.
atasema tu kumbe hata mtandaoni anaongeaga vibaya kuliko akifika hapa.
Ehe.
Kwa hiyo Mungu atusaidie sana.
Kabisa mama, kweli.
Sana.
Amen.
Hata watoto hao wakipika chakula
Mm.
Ndiyo.
wafanye nini, yani siwezi kula kumaliza chakula ni fukuza nziwe.
Mm.
Siwezi yani nikimaliza chakula siwezi wakaja kutoa vyombo nikawaacha tu hivyo hivyo.
Mm. Ni
Eh.
Yani wakija kutoa vyombo
kweli, lazima utupie kaneno.
Eh.
lazima tu niseme asante.
Eh.
Ni kweli
Yani
Asante kwa chakula.
mama.
nashukuru,
Unaagiza
Mm.
asante.
chochote, asante.
Ndiyo mama.
Yani kila kitu ni nashukuru,
Ndiyo mama.
Kwa kweli.
asante.
Ndiyo.
Ni kweli.
Kwa sababu ilitakiwa nikawajibike mimi, lakini wao wamepokea huo mzigo wa kuwajibika, basi asante.
Amina.
Ndiyo mama.
Hata waseme mbona chakula tena tunakikuta ni humu humu afu natushukuru sisi.
Ndiyo. Ndiyo.
Shughuli ya kupika ya kuungua moto bado hiyo ni shughuli nzito sana.
Mm.
Asante.
Amina.
Bado kwa utu wenu tu wa kuishi na mimi, asante.
Amen.
Yaani kwa kila kitu, upambanaji wa hapa na pale, hata nikiwakemea bado nashukuru, asante.
Ni kweli. Mm. Mm.
Amen.
Asante.
Kila kitu yani wewe ni asante.
Kabisa.
Amen.
Pafanye nyumbani kwako kuwa bustani ya Eden.
Amen.
Amen.
Pawe na kijani, yani kijani yenyewe nayozungumza ni maneno yenye ustawi,
Ndiyo.
Sana.
mazuri, yenye
Ndiyo.
Amina.
busara
Amina.
Kabisa.
ya kutosha,
Ni mvuto.
Ndiyo.
Eh.
yenye mvuto,
Ndiyo.
Ndiyo.
ili kila mtu anapokuja hapo basi ashangilie sana.
Mm. Afurahie. Amen.
Amen.
Nafikiri neema ya Mungu watumishi iwe pamoja nanyi sana.
Kwa kweli.